Mungu aliwahi kuwafanya watu wakaona mema hata wakati wa ukame, wakaona mema hata kwenye jangwa, wakaona mema hata wakati wa njaa, wakaona mema hata wakati wa recession, wakati wa kushuka kiuchumi, wakaona mema hata wakati ambao mambo kwenye maisha yalikuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo hata wewe haijalishi mambo yatakuwa tough namna gani, yatakuwa magumu namna gani, yatakuwa mazito namna gani, ila maadamu umewekeza kumjua Mungu na maadamu unawekeza kuendelea kumjua Mungu, kumjua Mungu, kumjua Mungu zaidi na zaidi, kuna siku utashangaa unatembelea mema na amani ya kimungu ambapo wengine hawatembelei hayo na wala hawaoni hayo. Cha kumalizia kukwambia, wekeza kumjua Mungu. Hakuna unachokipoteza kwenye kumjua Mungu, na unavyowekeza kumjua Mungu ndivyo ambavyo unayavutia na amani ya kimungu kwenye maisha yako na kwenye hatima yako. Na ni mema gani ambayo labda Mungu anaweza akakuletea kwenye maisha yako? Atakuletea mema ya watu. Mema ya watu Mungu atakuletea kwa sababu umewekeza kumjua yeye. Kwa sababu anasema, kwa kuwa umekuwa thamani na mwenye kupendeza, kwa sababu hiyo mimi Mungu nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitaiambia kaskazi toa, usizuie, na nitaiambia kusi toa, usizuie. Lakini pia atafanya pia hata malango yako ya baraka kuwa wazi siku zote. Isaya 60:11 anasema, na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, mchana na usiku, hayatafungwa. Yako malango ya baraka ambayo hayatafungwa kwako kwa sababu unamjua Mungu. Lakini pia atafanya vitu vizuri vifanye kazi upande wako kwa sababu unamjua Mungu. Kwa sababu Warumi sura ya 8 mstari wa 28 nasema, nasi twajua ya kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo kumjua Mungu na kuwekeza kumjua Mungu kutayafanya mambo yafanye kazi upande wako, kutayavutia vitu, watu, vitu na kila kitu vifanye kazi upande wako, kwa sababu katika mambo yote twajua ya kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wekeza kumjua Mungu, hakuna unachokipoteza. Naitwa mchungaji na mwalimu Dismas Herman. Asante.